Haitakuwa vizuri tumalize mazungumzo haya bila kuzungumzia kitu la ambacho kinazungumzwa sana cha katiba. Nini mawazo yako kuhusiana na swala zima la katiba, mabadiliko ya katiba? Umekuwa mbunge, umekuwa nafikiri wakati wote hili lilikuwa linazungumzwa.
Katiba sio Biblia wala Quran.
Ni kweli.
Mazingira yanapohitaji lazima hili jambo linaangaliwa. Sikubali kufumua katiba, lakini naona kwamba panapotokea haja ya kubadilisha baadhi ya vitu kwenye katiba ili kukidhi mahitaji ya wakati ule ni jambo la busara. Ni jambo la busara kabisa, wala sio jambo la kuliogopa. Na nimeona kwenye manifesto ya CCM wamekubali kwamba katika miaka hii inayokuja mitano swala la katiba litaangaliwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba mahitaji ya nchi yanabadilika kila baada ya muda.
Na binafsi nadhani mahitaji yapo sasa
Mahitaji siku zote
ya kufanya mabadiliko katika katiba.
kutokana na nchi inavyokwenda, hali ya kiuchumi, hali kisiasa, obviously mabadiliko lazima yatakuwepo tu, lazima yaje, haiwezekani yakaganda. Ni wazi.
Kwa hiyo kelele za wale wanaopiga kelele za kutaka mabadiliko ya katiba inabidi wasikilizwe
Well, kelele na hoja ni vitu viwili tofauti.
hizo hoja basi.
Hoja za kukaa juu ya meza, kujadiliana kwa ustaarabu na kushirikisha stakeholders wengine ni jambo la busara.
Lakini kumbuka kwamba kulikuwa na kipindi watu walikwisha fika pale wakakutana, bunge la katiba liendeshwa kwa muda
Kwa bahati mbaya sana halikufikia mwisho, lakini naamini kwamba likifanyika tena tuombe Mungu kwamba lifanikishe mpaka mwisho.
mwishoni. Mwisho kabisa tuko kwenye tayari vuguvugu la uchaguzi mwaka huu, na uangaliaje?
Mwaka huu mimi ninachoweza kusema ni kwa record ya Mama Samia Suluhu Hassan speaks for itself. Inajisemea yenyewe, kwa maana ya kwamba kazi kubwa imefanyika ya maendeleo ya nchi. Maridhiano, mahusiano yamekuwa bora zaidi kuliko wakati yeye anachukua nchi. Sasa hii ni safari ndefu. Inawezekana hiyo safari hatujafikia hayo maridhiano na maelewano kama tulivyopenda, lakini at least ile safari alianza kwa dhati kabisa, na pametokea hapa na sintofahamu kidogo hapa katikati kutokana na siasa za vyama mbalimbali, lakini nia yake ninavyoiona mimi na kwa dhati kabisa angependa kuona nchi ina maridhiano, ina mahusiano mazuri, na kwa kiasi kikubwa sana mtazamo wake ameukita sana katika maendeleo ya nchi. Tuseme kwamba kwenye shughuli ya maendeleo Rais Samia amekuwa katika marais bora tuliowapata nchini kwa kuleta wawekezaji, kwa kuhimiza wawekezaji wa ndani, na tunaona sisi wenye kusoma statistics za uchumi, unaona kabisa investment FDI imeongezeka, foreign direct investment, unaona kabisa economic growth imepanda, unaona kabisa shule zinajengwa, hospitali zinajengwa, barabara zinajengwa, madaraja yanajengwa, unaona kabisa maendeleo. Sasa haya yote huwezi kuwa mtu perfect. Kila mtu huwezi kusema mtu atakuwa 100% katika kila kitu, lakini kwa kutokana na rekodi yake ya mafanikio ya maendeleo ya kutuletea uchumi unaokua kwa Takwimu nzuri. Mama Samia amejitahidi sana kurudisha confidence ya wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje na kufanya biashara bila matatizo yoyote.
Moja ya shughuli za afya ambazo umezungumzia ni juhudi ambazo serikali inataka kufanya kuhusiana na bima ya afya. Na kuuliza hivi kwa sababu hili linaonekana wewe ni miongoni mwa wale wa mawazo ya mwanzo sana ulipokuwa mbunge. Kwa hali ilivyo, lakini bado unaona kuna kama kushindwa kwa njia moja au nyingine, na mawazo mengi tu yanakuja hivi. Unapoliangalia na wewe ikiwa mwanzalisha wa wazo hili, unaona ni wapi panapokuwa ni tatizo na kweli itafika kufanikiwa? Kwa sababu kwanza nchi nyingi za dunia zimeshindwa sana kuwa na mafanikio haya, na katika nchi changa kama ya kwetu, katika kufanana na uwezo wetu wa kifedha, swala hili linaweza kuwa bado lina matatizo na utata mwingi.
Ndugu Tido, nashukuru kwa hili swali. Kwanza nikiri kwamba mimi ndio muasisi wa bima ya taifa NHIF, na nilikuja na wazo hili wakati Rais Mkapa akiwa rais, na mwanzo lilipigwa vita sana kwamba haliwezekani. Kwa bahati njema mimi nikalianzisha kule kwetu Igunga, na mzee Mkapa alivyokuja Igunga na kuona mafanikio yetu, ndio akaniambia, bwana, naomba sasa turola hili jambo, tukae tuangalie namna ya kulifanya liwe la taifa. Na ndio maana mzee Mkapa hata kwenye kitabu chake anakiri kwamba muasisi wa jambo hili alikuwa Rostam Aziz, sio mimi najisemea. Kitabu cha Mkapa kinasema wazi muasisi wa jambo hili.
Kitabu kinasema ndio sana limo hili jambo ndio.
Sasa Tanzania ni nchi yenye watu wengi na watu wengi hawana uwezo mkubwa kifedha. Kwa hiyo changamoto za bima hii ya taifa ni kitu ambacho kitakwenda na kuboreshwa na kuboreshwa mpaka hatimaye kiweze kuwa mafanikio. Changamoto iko wapi? Changamoto ni gharama. Siku zote changamoto ni gharama. Unaweza kuwa na wazo zuri sana, lakini kama gharama ni kubwa kuliko uwezo, unapata changamoto. Sasa suluhisho liko wapi? Suluhisho ni kukuza uchumi. Ndio maana mimi ninaposema kwamba rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana kukuza uchumi, pamoja na kwamba ukikuza uchumi haya yote yanatatuliwa, yanaboreshwa. Uchumi kiasi ukikua, GDP ya nchi ikikua, pato la taifa likikua, mapato ya nchi yakikua, maana yake ni kwamba serikali inakuwa na uwezo zaidi wa kuweza kubudget hela za kutosha katika kusaidia bima ya taifa iweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa issue hapa ni uwezo wa kifedha, na huo uwezo wa kifedha hauwezi kutatuliwa isipokuwa tu uchumi ukiendelea kukua na kodi ikaendelea kuongezeka, ndio uwezo wa nchi unakuwepo katika kuhudumia wananchi wake katika sekta hii muhimu ya afya. Kwa tuombe Mungu kwamba uchumi wetu uendelee kukua, uwekezaji uendelee, kodi ipatikane kwa wingi zaidi, ili serikali iwe na uwezo wa kufanikisha hii sekta muhimu ya afya kwa kupitia bima ya taifa.
Kwa hiyo kwa sasa kidogo unaona kuna utata wa kuweza kufanikiwa.
Sio kuna utata, kuna budget constraints ambazo zitatatuliwa tu kama nchi ikiwa na uwezo zaidi wa kifedha. Na uwezo zaidi wa kifedha ni uwekezaji, ni biashara, ni kukua kwa uchumi. Na hivyo haviwezi kutokea kama hatuwezi kubadilisha mindset na kuanza kusherehekea maendeleo na mafanikio ya biashara. Tusiangalie biashara kama ni adui.
Biashara ni rafiki. Asilimia 97 ya Watanzania wanaajiriwa kwenye sekta binafsi. Kodi karibuni yote ya serikali inatokana na sekta binafsi. Ni vizuri tukaendelea kuwahamasisha wafanyabiashara waendelee kuwekeza, mazingira mazuri zaidi yatengenezwe kwa ajili ya uwekezaji, na tuunge mkono jitihada za rais katika kufungua biashara na kuimarisha biashara na kusaidia wafanyabiashara ili nchi iweze kukua na iwe na uwezo wa kuhudumia wananchi wasiojiweza. Huwezi kuhudumia wananchi wasiojiweza kama huna uwezo wewe kama serikali. Na serikali haiwezi kuwa na uwezo kama haipati kodi ya kutosha. Kwa hiyo vitu vinakwenda vinaungana vyote hivi. Hayo ndio maoni.